Historia ya hayati Edward Ngoyai Lowassa. Edward Ngoyai Lowassa alizaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 1953. Lowassa amezaliwa na amekulia katika kijiji cha Ngarashi huko wilayani Monduli mkoani Arusha. Lowassa akiwa ni mtoto mkubwa wa kiume kwa mzee Ngoyai Lowassa. Edward Lowassa alisoma shule ya msingi Monduli kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1971. Baadaye akasoma shule ya sekondari Arusha kwa kidato cha kwanza hadi cha nne na baadaye shule ya sekondari Milambo kwa kidato cha 5 na 6 mwaka 1971 hadi mwaka 1973. Waziri Mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa amefariki akiwa na shahada ya elimu na sanaa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyohitimu mwaka 1977 na shahada ya uzamivu katika maendeleo kutoka Chuo Kikuu cha Bath cha nchini Uingereza aliyohitimu mwaka 1984. Lowassa alikuwa ni mume wa Regina Lowassa na wamejaliwa kupata watoto watano, watatu wakiwa ni wa kiume na wawili wa kike. Kikazi, Lowassa amekulia na kufanya kazi zaidi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM na serikali ya Tanzania. Mara baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hayati Lowassa aliajiriwa na Chama cha Mapinduzi CCM kama katibu msaidizi na baadaye katibu wa wilaya. Tuangazie sakata la Richmond. Tarehe 7 ya mwezi wa pili mwaka 2008, Lowassa alijiuzulu nafasi ya waziri mkuu baada ya kushtakiwa kuwa ameshiriki katika kashfa ya Richmond. Kamati ya bunge iliwahi kuchungulia mkataba baina ya kampuni ya TANESCO na kampuni ya Richmond Development Company LLC kutoka Houston, Texas nchini Marekani. Kamati ya wabunge watano chini ya mwenyekiti Dr. Harrison Mwakyembe ikaona mkataba huo ulikuwa na udanganyifu. Kampuni ya Richmond ilipewa kazi ya kutengeneza megawati 100 za umeme kila siku, na hiyo ilikuja baada ya ukame wa mwaka 2006, ukame ambao ulipunguza uwezo wa TANESCO kutoa umeme nchini kutokana na mitambo yake ya umeme wa maji kushindwa kuzalisha umeme wa kutosha. Lakini mitambo hiyo ya dharura ya Richmond ilichelewa kufika nchini, pia haikufanya kazi jinsi ambavyo ilivyotakiwa. Hata hivyo, serikali ikaendelea kulipa zaidi ya dola za Marekani 100,000 kila siku, ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 200. Kamati ya bunge ikaona ya kwamba Lowassa alishawishi azimio la kusaini mkataba huo wa Richmond na kwamba Mheshimiwa Lowassa alipuuza masharti ya kisheria na kinyume cha ushauri wa TANESCO. Baada ya kujadiliwa kwa kina taarifa ya kamati kwenye bunge, Lowassa akajiuzulu pamoja na Ibrahimu Msabaha na Nazil Karamagima waliowahi kuwa mawaziri wa nishati. Hata hivyo, Lowassa alikataa ya kwamba alikuwa hana hatia yoyote, ya kwamba yeye hakuhusika.
Hivi hasa kulikoni mpaka watu wazima wenye uwezo wao, watu maarufu wenye heshima zao, mpaka wafike mahali waache jambo la msingi kama hilo? Kulikoni? Mimi nadhani they have a wish which I'm going to grant ni uwaziri mkuu. Nadhani tatizo ni uwaziri mkuu, kwamba ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, ionekane waziri mkuu ndiye amefanya haya, tumuondolee heshima, Au tumwajibishe? Mheshimiwa Spika, nimetafakari sana kwa niaba ya chama changu, kwa niaba ya serikali yangu, nimeamua kumwandikia Rais barua ya kumwomba niachie ngazi.
Tuangazie pilikapilika na mchakato wa kugombea urais mwaka 2015. Mwaka 2014 Lowassa alisimamishwa na kamati kuu ya CCM baada ya kushtakiwa ya kwamba aliwahi kuanzisha kampeni ya kuwa mgombea wa urais kabla ya kipindi kilichokubaliwa na chama hicho. Mwezi Mei mwaka 2015, hatimaye Lowassa aliweza kuanzisha kampeni yake rasmi, lakini kamati kuu ya CCM ilimuondoa katika orodha ya majina yaliyopelekwa kwa uteuzi huo ndani ya chama. Lowassa akaondoka katika Chama cha Mapinduzi CCM na mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2015 hayati Lowassa alijiunga rasmi na chama cha upinzani Chadema.
Kama Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyosema, CCM sio baba yangu wala mama yangu, na kwamba kama Watanzania hawapati mabadiliko ndani ya CCM wayatafute nje ya CCM. Sasa tuyatafute mabadiliko nje ya CCM. Hivyo basi, baada ya kutafakari kwa kina, nimeamua kuwa kuanzia leo ninaondoka CCM na kuitikia wito wa UKAWA kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Muungano nao.
Siku chache baadaye Lowassa aliteuliwa kuwa mgombea wa urais kwa tiketi ya Chadema, uchaguzi ambao ulifanyika Oktoba mwaka 2015. Katika kampeni zake hayati Lowassa alitikisa mno nchi na mwishowe ikafika tarehe kupiga kura. Matokeo ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ilionyesha kwamba hayati Lowassa alipata asilimia 39.97 za kura zote na mshindi akawa ni mgombea wa CCM hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyepata asilimia 58.46. Lowassa aliendelea kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Mwaka 2016 alitangaza ya kwamba hawezi kurudi kamwe ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini ilipofika mwezi wa kwanza mwaka 2018, hayati Lowassa alifanya mazungumzo marefu na rais wa wakati huo hayati Dr. Magufuli, na mnamo tarehe 1 ya mwezi wa 3 mwaka 2019 Edward Lowassa alirudi kwenye chama chake cha awali, Chama cha Mapinduzi CCM. Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa amefariki dunia siku ya Jumamosi Februari 10 mwaka 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Lowassa amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 70.
Watanzania wenzangu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa masikitiko makubwa anatangaza kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa amefariki leo tarehe 10 Februari 2024 saa 8 mchana katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu kwa ugonjwa wa kujikunja utumbo, matatizo ya mapafu na shinikizo la damu. Hayati Edward Ngoyai Lowassa ameugua kwa muda mrefu Na amekuwa akipatiwa matibabu tangu tarehe 14 Januari 2022 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na baadaye akapelekwa kwa matibabu zaidi nchini Afrika Kusini na kurejea tena taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Aidha, Mheshimiwa Rais ametangaza siku 5 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kuanzia leo tarehe 10 Februari 2024. Taarifa zaidi kuhusu msiba huu zitaendelea kutolewa na serikali.
Mwili wa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa unatarajiwa kuzikwa siku ya Jumamosi tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka huu 2024 kijijini kwao Ngarashi wilayani Monduli mkoa wa Arusha. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa mahali pema peponi. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe daima na milele. Pumzika shujaa wetu Edward Ngoyai Lowassa.